Tutakuwa na ujumbe unasema vazi, kuvikwa vazi la furaha. Sema kuvikwa vazi la furaha. Sema tena kuvikwa vazi la furaha. Nisikie tena kuvikwa vazi la furaha. Sikia nikwambie, sio kila vazi ambalo unaweza kuwa nalo rohoni au mwilini linaweza kuleta furaha juu yako. Kuna mavazi mengine mavazi ya huzuni. Tunatembea tumevaa suti, lakini katika ulimwengu wa roho tuna huzuni, na katika ulimwengu pia tuna wa mwili pia tuna huzuni. Tunaweza tukawa tunapendeza rohoni, lakini mwilini pia tuna huzuni. Sasa Bwana ameniambia siku ya leo kuna vazi la furaha linakuja kwako. Sema amen. Vazi la furaha likija kwako linatoa roho nzito, linatoa roho ya huzuni, linatoa roho ya umaskini kwa jina la Yesu. Kumbuka tupo katika mwendelezo wa kukata magano ya kitovu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo andiko la msingi tunasoma kitabu cha Ezekieli. Andiko la msingi tunasoma kitabu cha Ezekieli sura ile ya 16. Ezekieli 16. Ezekieli 16. Na tutaanzia ule mstari wa 4, alafu tutakuja mpaka mstari ule, tutakwenda mstari wa 8. 4 alafu mstari wa 8. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa 8. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo za kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkuku shingoni mwako, nikakutia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa na dhahabu na fedha. Hebu sema hivyo ulipambwa na dhahabu na fedha. Utajiri huu sasa, sema amen. Hivyo ulipambwa na dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafunikwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Lakini maandiko yameweka wazi namna ambavyo Mungu anaeleza hatua za ukombozi mpaka mwisho, mpaka siku anasema sasa ninakuvika vazi la kwangu, ninakupa utukufu, ninakuvika vikuku, wewe unapambwa na dhahabu. Nataka nikwambie leo ni mwanzo wa utajirisho wako. Leo ni mwanzo wa baraka zako. Leo ni mwanzo wa mafanikio yako. Leo ni mwanzo wa kuinuka kwako. Kama wanisema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie leo ndio mwanzo wangu. Mtikise mwambie leo ndio mwanzo wangu. Mwanzo wa kuzaliwa kwangu, mwanzo wa kuzaa kwangu, mwanzo wa kuolewa kwangu, mwanzo wa afya yangu, mwanzo wa baraka zangu, mwanzo wa utajirisho huu. Sora mayela sokebrahata. Hallelujah. Hallelujah. Mungu anasema nami nikakuvika vazi la utukufu, nikakuficha uchi wako. Unaweza ukawa unatembea lakini upo katika aibu, aibu ya kukosa fedha. Leo Mungu, hilo vazi lilovaa ni vazi la mfano tu. Hilo ni vazi la mfano, inakuonyesha namna ambavyo malaika wa Bwana wako standby kwa ajili yako. Aibu yako leo inafunikwa. Aibu yako leo inafutwa. Huzuni yako leo inafutwa.
Naomba uingie rohoni. Ingie rohoni umwelewe Chief Prophet anachonena kwako. Aibu yako inapofutwa, kicheko kinakuja, furaha inakuja. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Woo! Kreshole bahada seteba. Uwe hai. Uwe hai. Anasema katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, tulishakata. Aturudi huko, labda kwa wale wageni tulioanza pia kuanzia mwanzo na katikati, tulishamaliza kazi. Uwe hai. Nimeona malaika wa Bwana wako wengi katika ibada hii siku ya leo mahali hapa. Tumewashawishi, tumewakonvinsi, wameziacha mbingu, wako mahali hapa wanamtafuta mtu mmoja anayeitwa wewe ili wakuhudumie wewe. Wanamtafuta mtu mmoja anayeitwa wewe ili wakuhudumie wewe. Mtu mmoja anayeitwa mimi ili wanihudumie mimi. Uwe hai. Uwe hai. Lolote ambalo lilikuletea aibu kwenye maisha yako liweke pembeni, usilikumbuke tena. Aibu yako inafunikwa siku ya leo. Walikushusha cheo, utaenda kupandishwa cheo. Ulikosa kazi, utaenda kupata kazi nzuri. Ulikosa tenda kwenye makampuni makubwa makubwa na serikalini, utaenda kupata tenda. Safari zako zilikatwa za kibiashara, za masomo, zitaenda kuanza tena upya. Posho zako haujapewa, utaenda kupata posho zako. Malipo yako haujapewa, utaenda kupata malipo yako. Ninaona malaika wa Bwana wako stand by kumpa kila mwenye imani asubuhi ya leo. Hey, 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 hey. Aibu yako inaenda kufutwa. Aibu yako inaenda kufutwa. Ulitumika kwa miaka mingi nyumbani mwa Bwana na watu wakakudharau, wakasema huyu anatumikia Bwana, huyu naye anasema anamjua Mungu tangu lini? Wakakudharau dharau. Wacha nikuambie siku ya leo, dharau yako na dharau zao zinaenda kuwekwa chini ya miguu yako, na wewe unaenda kuvikwa utukufu wa Bwana, unaenda kuvikwa utukufu wa Bwana. Watakuona namna ambavyo safari zako tena sio za chini, za angani. Za angani, za angani, sio chini hazifai, lakini zinakupotezea muda. Utasema siwezi kutembea chini kwa sababu chini muda wangu unapotea sana. Masaa 8 nitembee chini, masaa 7 chini, mimi natembea angani. Yaani wewe ni mtu wa kufunga mkanda angani. Sema amen. Koria mazile bahadesho lahando raskabra falahadesiza. Naitwa Chief Prophet Suguye kutoka Kivule Matembele ya Pili, WRM Tanzania, Afrika Mashariki. Jicho la Bwana, sema amen. Ninaona mbingu zinaachilia baraka zako. Ninaona mbingu zinamimina haja ya moyo wako. Ninaona mbingu zinakuvusha, zinakupeleka mahali ambapo wengine wameshindwa kuvuka. Ninaona mbingu zinavunja ukuta ambao ulikuwa mbele yako. Utukufu mpya unakuja. I feel anointing this morning. To whom am I preaching right now? Jilo malahandre seke brahades. Woo. Hutalia tena mwanangu. Hutahuzunika tena. Hutajifunika tena shuka peke yako. Yuko mwenzako anakuja. Oh! Waliokuonea hautawaona tena mbele ya macho yako. Miradi yako utaipanga itapangika. Mikakati yako utaiweka na itatekelezeka. Come on, come on, come on. Sio mavazi yetu haya sisi, lakini malaika wametuambia tuvae hivi leo. Sema amen. Sema amen. Hata kama tumependeza sawa, tunamshukuru Bwana, lakini hii ni maalum kwa ajili ya connection ya mbinguni. Ndio.
Kuna mahali unapelekwa. Sema amina. Sema tena amina. Kuna vazi la furaha linakuja kwako. Hebu nipe muda kidogo niseme na wewe. Sema amen. Sema tena amen. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ukifungua Biblia yako utakuwa ni vema pia. 61 Isaya 1 mpaka 4. Roho ya Bwana MUNGU i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Wewe ni mnyenyekevu na habari njema ndio hizi. Lazima uponywe, lazima ubarikiwe, lazima uwe tajiri. Hizo ndio habari njema kwako. Habari njema za mtenda dhambi ni zile za kusamehewa dhambi zake. Wewe umeshasamehewa dhambi zako na Yesu msalabani. Habari njema za maskini fukara ni kusikia juu ya kutajirisha wake, kuwa tajiri. Sema amen. Habari njema za mgonjwa ni kusikia namna anavyoenda kuponywa na kuwa na afya njema. Maandiko yanasema Roho ya Bwana MUNGU i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Na hapa hatuna wenye viburi hapa. Wanyenyekevu lazima wasikie habari njema. Wenye viburi sehemu hii sio ya kwao. Kiburi ndio dhambi namba 1 WRM. Niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Zingatia mstari wa 3 na wa 4. Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Sema vazi la sifa badala ya roho nzito. Sema tena, wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Ndiyo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale. Maameni. Uliponunua uwanja ukasahau kujenga, ulipozungushia fence alafu ukaishia hapo hapo, hata fence haijaisha. Pale ambapo ulilipa pesa alafu ukaishia nusu, hujamalizia uwanja. Pale ambapo ulijenga ukashindwa kupaua. Ndo hapa anasema mstari ule wa 4, nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Bwana anakwenda kukufanya kuwa mtu wa tofauti. Maandiko anasema Roho ya Bwana i juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwahubiri wanyenyekevu habari njema, niwahubiri watu ambao hawana kiburi habari njema. Habari njema ipi? Anasema kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Mafuta ya furaha badala ya maombolezo, taji ya maua badala ya majivu. Kuna watu wanatembea leo, wengi wanatembea lakini hawana vazi la furaha, hawana taji ya maua, wamepakwa majivu, wamepakwa masizi, wamepakwa matope, na wanaoitwa waliokuwa former wapenzi wao, ex lovers, ex husbands, ex wives, hao wanaitwa ex friends, ex colleague, vyovyote vile weka mfanyakazi mwenzangu wa zamani, mpenzi wangu wa zamani, rafiki yangu wa zamani, amenitia, amenichafua, ameniharibu, sina raha na maisha, sisikii kuendelea mbele, nimepakwa matope, nasemwa vibaya. Maandiko yanasema leo Kuna taji ya maua badala ya majivu kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekupaka majivu, aliyekuchafua, atachafuka yeye, kwa sababu leo wewe ni msafi. Zawadi inakuja, kuna taji ya maua inakuja, kuna vazi la furaha liko. Vazi la furaha linapokuja kwako, lazima liondoe huzuni kwenye maisha yako. Huzuni ya kutokubarikiwa inaondoka. Huzuni ya maagano ya vitovu inasafiri moja kwa moja mpaka baharini na haitakurejea tena. Huzuni ya kufilisika kwenye biashara zako, bidhaa zako haziendi, huduma yako haiendi, unafanya huduma mbalimbali lakini hakuna wateja kwenye huduma yako wanaokimbilia. Nakwambia siku ya leo kuna vazi la furaha linakuja kwako. Vazi la furaha lina upendeleo, vazi la furaha lina ushindi, vazi la furaha lina mpenyo. Mahali pasipokuwa na mpenyo, kwenye vazi la furaha mpenyo unapatikana. Mwambie mwenzako na penya, na penya, na penya leo. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Mwambie na wanyuma yako tena vivyo hivyo. Hakuna kushindwa. Mwambie mwenzako leo hakuna kushindwa. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Na mimi nakwambia kama Prophet Suguye, Roho wa Bwana leo yuko juu yangu. Yuko juu yangu kwa kazi maalum alionituma siku ya leo. Roho wa Bwana yu juu yangu na mbingu ziko WRM. Mbingu zimenituma nikuletea habari njema, na malaika wanaohubiri na mimi mahali hapa siku ya leo wanakuletea ujumbe huu kwamba leo mambo yako yanakwenda kuwa super. Mambo yako yanakwenda kuwa super. Mambo yako yanakwenda kuwa super. Ukitaka ujumbe huu uwe sawasawa kwako, ufanye kuwa wa kwako pia. Na nabii anapoongea ufanye kuwa wa kwako. Yesu alipoitwa katika sinagogi kuhubiri, maandiko yanasema akatafuta mahali palipoandikwa. Akafanya nini? Akatafuta. Akasema nipeni chuo cha nabii Isaya. Alafu akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Alafu aliposema ile message mbele ya safari huko, miujiza ilikuwa ni kede kede. Alitafuta mahali palipoandikwa. Wapi pana favor ninachokiongea? Naenda kuongea nini? Andiko gani nalo ni favor? Mimi nikisimama hapa nyuma yangu nina message Bwana amenipa. Nina andiko ambayo linanisupport. Kwa hiyo wewe ninachokisema kichukue kama cha kwako, na lazima uende ukaone miujiza yako. Amen yako imejaa polio. Sijasikia sawa sawa. Hallelujah. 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 Angalia kitabu cha Luka sura ya 4. Angalia Yesu alivyonukuu ili andiko la Isaya. Luka sura ya 4 anzia ule mstari wa 17. Labda tuanzie 16 mpaka 19. Luka 4 17 hadi 16 hadi 19. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, hiki ambacho tumekisoma. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. 20. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Leo nikazie macho mimi. Leo nikazie macho mimi. Na mimi nakwambia Roho wa Bwana Yesu yuko mbinguni ameketi kwenye kiti cha enzi saizi. Kazi amemwachia Suguye. Kule aliko hahitaji Roho wa Bwana, maana hakuna mapepo, hakuna kuombea baraka na utajiri. Hamna, ametulia tu anamwombea Suguye, endelea, endelea mwanangu, endelea, endelea, endelea. Kwa hiyo Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana amenitia mafuta kukuhubiria wewe mnyenyekevu habari njema.
Habari njema ni hizi, lazima ubarikiwe siku ya leo. Habari njema ni hizi, lazima uponywe siku ya leo. Habari njema ni hizi, lazima upenye pasipopenyeka. Habari njema ni hizi, adui zako lazima wakae chini ya miguu yako. Sema adui yangu anakaa chini ya miguu yangu. Kanyaga kanyaga, sema adui yangu anakaa chini ya miguu yangu. Leo napokea habari njema. Sema adui yangu ninakanyaga, ninawakanyaga chini ya miguu yangu. Come on. Aliposoma hilo andiko akachochwa, akakifunga kitabu cha Isaya, akafunga, alafu akampa mtendakazi, sema kaa nacho. Nilikuwa nataka niwaambie hii ilikuwa amesema Isaya, sasa ni zamu yangu mimi. Alisema Isaya kwa wakati wake akamaliza. Sasa akasema zamu yangu mimi Yesu. Na mimi leo na mimi nafunga, ni zamu ya Chief Prophet Suguye. Hey! Wow! Kila mwamba ulioko mbele yako lazima ubomoke, lazima uanguke. Mwamba wa kansa lazima uanguke. Mwamba wa HIV lazima uanguke. Mwamba wa magonjwa ya kichawi lazima yaanguke. Na yoyote aliyetumwa kwenye maisha yako kuyabomoa maisha yako atabomoka yeye siku ya leo. Ngoja, unajua hao wanapokuja wanasema ni ama zako ama zao. Ukisinzia wanachukua watoto, ukisinzia wanamchukua mke au mume, wanaharibu mpaka nyumba. Kwa hiyo hilo vazi linawakilisha malaika wa mbinguni. Kwa hiyo sasa vita hii sio ya kwako wewe. Hii vita malaika wenyewe wanapigana adui zako. Mwambie mwenzako relax. Hebu kunja nne kidogo alafu itoe. Wow. Acha uvivu, kunja nne wewe. Kunja nne kidogo, tap, alafu shusha. Mwambie mwenzako relax. Vita sio ya kwako. Hii vita ni ya Bwana. Na niombe wale wasisimkaji usisimke sana leo. Hata ukafika mahali ukaanza kama hiyo kipo hamna, acha bwana. Acha hii leo message ya kuvikwa vazi la utukufu. Amen. Acha umekuwa dudumizi. Acha vitu hivyo. Leo hiki ni kitu kingine, sema amen. Utakuwa tu mchanga hadi lini? Leo hii ni level nyingine hii, sema amina. Mwambie mwenzako hii ni level nyingine leo. Mwambie unaamini au uamini? Midhali umekalia viti hivi na umevaa vazi hilo jeupe naloliona, leo kazi ipo. Kuna mtu nilimuona Kuna mtu nimemuona amevaa nguo ambayo sio nyeupe, lakini ndani ana singlet. Na nikawa anapata shida angalau ile singlet ionekane kwa prophet ninayo. Usiwe na wasiwasi, malaika wangu wamesha kuona. Kuna mwingine amevaa nguo nyeupe imejificha, hawezi kuionyesha, iko ndani, iko malaika wanaiona. Mwambie mwenzako relax, mwambie relax. Vingine havionekani. Hata mimi hapa nina socks nyeupe lakini huwezi, niko full. Relax. Kisukari cha miaka mingi, come on, leo mwisho. Unajua hivi virusi labda vimefubaa, hakuna cha kufubaa, leo vinaondoka moja kwa moja. Ukienda kupima majibu yanakuja HIV negative. Unajua mimi sijaenda shule, sasa unajua kupata kazi, kupanda cheo kazini inakuwa ni vigumu. Wanakuja vijana wadogo wadogo wananipita, wengine wana degree moja, wengine wana degree mbili, mimi unajua nimeishia form 4. Sasa yani niko kama tu office attendant. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, yani usijui kama unaelewa sawa sawa, achana hiyo vitu. Bwana akitaka Kumwinua Yusufu huwa haangalii sifa za elimu, angalii sifa za elimu, angalii sifa za utaifa. Ha. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, kibali kinapokuja cha upendeleo, akiangalia wewe ni mfupi ni mrefu, akiangalia wewe ni mwembamba ni mnene, akiangalia wewe umesoma au hujasoma, akiangalia una experience ya jambo gani au una experience. Kinapokuja kibali kinakutoa kutoka mavumbini, kinakuweka mahali pa juu. Ayayayayayaya, kinakutoa mahali ambapo si kitu, kinakuweka na wakuu. Pokea kibali chako, pokea kibali chako, pokea kibali chako. Ooh, Jesus. You don't need human being connection. Sina connection na mtu. You don't need that. Put it behind you. Sina connection ya mtu kunipeleka Ikulu, sina connection ya mtu kuniunganisha na waziri, sina Ikulu, sina connection ya mtu kunipeleka. Connection ya nini? Yusufu hakuhitaji connection yoyote. Connection ya Yusufu ilikuwa ni Roho wa Mungu mwenyewe. Connection ya Yusufu ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Alipoingia Misri ana vazi jipya, ni mtoto wa Bwana. Kumbuka vazi lake walilitoa ndugu zake, wakachinja kondoo, wakalipaka damu, wakampelekea baba yake, wakamwambia, baba, mwanao Yusufu ameliwa na simba. Jamaa wale wakampa mavazi yao wa Ishmael, wakampeleka nchi ya Misri, wamemuingiza kwa Potifa. Jamaa hawakujua kwamba kumbe vazi walilokuwa wamelipaka damu ya kondoo walikuwa wamelisafisha kiroho bila wao kujua, kwa damu ya Yesu Kristo. Wakajikuta wanampa kibali Yusufu ya kwenda kubarikiwa. Yusufu anaingia nchi ya ugeni, hajulikani yeye ni Mwebrania, anaingia anakuwa Misri, anakuwa Egyptian. Alafu anaingia pale, ghafla Bwana anaanza kumuinua. Achana majaribu aliyopitia ya kutamaniwa na vingine, achana navyo, ni mwili tu, achana nao. Angalia kibali kilivyosimama. Kibali kikisimama hakuna awezaye kuzuia. Alijikuta yuko nchi ya ugeni, anakuwa waziri mkuu, the prime minister in the foreign country. The prime minister in the foreign country, in the foreign country, foreign country. Uwe hai. Alafu anaambiwa yeye ndiye atakayekuwa in charge wa nchi nzima, signatory wa vitu vingi, mambo mengi katika nchi. Farao anamwambia, mimi niachie tu ufalme wangu, lakini the rest fanya wewe. Akuuliza Yusufu, hebu niambie una degree ngapi? Yusufu akuulizwa, hebu niambie experience yako katika kutumikia watu na katika kuhifadhi nafaka. Akuulizwa. Ilionekana hekima ya Mungu iko ndani ya Yusufu. Na mfalme akasema, tupate wapi mtu mwenye roho njema kama huyu Yusufu? Uhitaji connection za kibinadamu, unahitaji connection kutoka juu mbinguni. Na vazi ulilovaa leo jeupe limesha kuconnect na mbinguni. Yeah. Umesha kuwa connected na mbinguni, sema amen. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Sikiliza, umetoka safari ndefu sana, na leo Mungu amekuvisha vazi hilo. Alikuchukua kama mwana mpotevu, alikuchukua kama mwana.
Usiniambie nilikuwa nikiingia mara nyingi hapa au nimeingia makanisa mengi na huduma nyingi. No, mimi siangalii. Leo Mungu anakuangalia kama mwana mpotevu. Na kama mwana mpotevu kuna vazi kuu ambalo leo unaveshwa la kifalme kwenye maisha yako. Kibali cha mwana mpotevu kwa baba kinapokuja, huwa wengi hawakifurahii. Mpaka ndugu yako wa karibu anaweza kuwa adui yako. Naongea na mtu hapa saizi. Ninaongea na mtu saizi hapa. Ninakupa kibali hiki na vazi jipya hili. Jiandae, watakapoinuka kinyume na wewe, waambie semeni mchana usiku mtalala, mimi naenda. Ni tabia ya mwanadamu kuongea ovyo anapoona mwenzake anafanikiwa alafu yeye afanikiwi. Badala ya kuuliza unafanikiwa fanikiwaje na mimi nipate njia ya kufanikiwa, yeye anakuwa na wivu, anakuwa na jealous, anataka na yeye amshushe aliyeko juu akae chini kama yeye. Kwako wewe haitawezekana. Ukisha kuwa juu utakuwa juu tu kwa jina la Yesu. Atakayekushusha atashuka yeye mpaka shimoni, na wewe utazidi kupanda juu. Ninatabiri leo na kizazi chako mukawe juu zaidi kwa jina la Yesu. Wewe na familia yako mukawe juu zaidi kwa jina la Yesu. Oh my God. Leo ni siku ile mbingu imezikubali. Mwana mpotevu alikaa katika nyumba ya baba. Sema nyumba ya baba. Nyumba ya baba ina kila kitu, nyumba ya kifalme ina kila aina ya wanyama, mbuzi wa kuchoma choma wapo, ng'ombe laini wale ndama walionona wapo, mvinyo za kila aina zipo. Chakula gani ambacho angetamani kutumia asipate? Vyote vipo. Sema amen. Siku moja anamwambia baba, enough is enough, nipe sehemu ya mali yangu, sehemu ya urithi wangu, mimi niishie nikaangalie investment sehemu zingine. Ambe, mwanangu, ndio umeamua hivyo? Ndio, nigawie mapema, nataka kuondoka. Baba hana kinyongo. Sema kwa kuwa ni damu yangu nimekuzaa, ngoja nikupe. Halo, kuna hatari kubwa sana kwa watu ambao hawajui nafasi ya baba kwenye maisha yao, iwe baba wa kiroho au wa kimwili. Wana sehemu kubwa sana kwenye maisha yako. Juzi, wiki iliyopita nilizungumza habari ya mama aliyekulea. Wiki iliyopita amekulea kwa kuuza pombe, leo unamtukana. Tangu unazaliwa ng'aa, anakufuta kinyesi chako na mama tambaa, huku anapika common. Unaanza nasari au chekechea na common ndo inalipa ada. Primary common kwa wale jamaa zangu tutoka pamoja kijijini. Wengine mnajua jinsi ambavyo mama au baba alikuwa anahangaika kusomesha. Leo hii una degree moja au una diploma ya kitu fulani au una masters au una PhD, alafu uko WRM unamjua Mungu, unamwambia mami, unanikwaza na nyinyi mwanangu, yani hivi vipombe vyako hivi vitakupeleka jehanamu. No, sidhani kama ni lugha nzuri ya kuongea na mama yako namna hiyo. Kwa sababu angalia, umefika hapo, ni hizo zinazokukwaza ndio zilikupeleka. Amen. Kuna namna ya kuongea na mama yako kwa hekima na maarifa, atakuelewa, alafu taratibu ataacha. Lakini sio kumshutumu, utapata laana. Unielewi, utanielewa vizuri, utapata laana kwa sababu mama yako, baba yako kibibilia wamepewa nafasi ya pili, ni miungu wa pili duniani. Hii hauwezi kuikiuka, hauwezi kuipinga. Umenisikia? Baba yako na mama yako wawe walevi, wawe waganga, hata kama ni mlevi wa kupindukia, anatema mate kushoto, amelewa, anafikia kulia, anaangukia kwenye mitaro, wakati mwingine wanakwenda wanamfunika na nguo.
Midhali amekuzaa. Amekuzaa. Yaani mbegu zake ziliingia kwenye yai la mama yako. Funga lidomo lako. Funga nini? Mwambie mwenzako funga, sio mdomo, mwambie funga lidomo lako. Mara nyingi sana watu tunaingia mlima wa maombi, oh Bwana onekana, Mungu nitetee katika hili Bwana, nabomoa milima na vunja vunja tu milima yote, shusha moto kama Elia. Lakini kama kwa baba na mama kule umechafua, hakuwezi kwenda sawa sawa. Huduma hii ya WRM, WRM ni kifupisho. Kirefu chake ni the word of reconciliation, the word ya neno, the word of reconciliation, reconciliation ministry. Yani ni huduma ya neno la upatanisho. Ile reconciliation ni upatanisho. Patana kwanza na wazazi wako. Patana na wamefanyika baraka kukufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Kama wana udhaifu, hakuna udhaifu ambao haurekebishiki. Na hakuna makosa, hata kama wana makosa, wewe ni waganga, wachawi, walevi, hakuna makosa yasiyosameheka mbele za Bwana. Acha kuwahukumu na kuwashutumu. Acha kuwatamkia maneno mabaya. Unajilaani maisha yako. Unajua mimi ni mtoto wa 12 katika mke wa tatu wa baba. So unataka kusema nini? Babangu unajua, babangu alikuwa muuni sana baba. Muuni sana. Baba yako muuni. Baba yako, yani uuni wake ndio umekufanya wewe kuwa hapo. Naongea kitu unielewe, naongea na wewe. Naongea na wewe. Kwa hiyo hata anapokuwa ananiambia, hey, mwanangu nitumie hela kidogo, nimebanwa huku, yani najiuliza anataka aende akalewe, anataka aende akaongeze mke mwingine. Unajua baba yangu bwana, yani hakuwa na adabu na zipu yangu na zipu yake. Kwa hiyo unafungua zipu baba yako. Alafu baadaye unakuja hapa rika baba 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 hori masanda raboshe kali. Toka hapa. Usinipotezee muda. How can you insult your father by your words? Huh? Unamtukana baba kwa maneno yako. Eti mimi ni mtoto wa 4 katika watoto 12 waliozaliwa na baba, sasa mimi ni mtoto wa mke wa 4 au watatu. Unajua baba yangu alikuwa, yani unataka uonekane baba yako alikuwa ni mbaya sana. Utakufa wewe. Na utakufa maskini. Mungu angetaka usizaliwe, usingezaliwa. Usingezaliwa. Fumba mdomo wako. Ni mapenzi ya baba yako na mama yako yalisababisha wewe utokee. Waache wale wazee waendelee. Wewe angalia ya kwako. Haya, nikuulize na wewe uliokuwa naye tukuiteje? Wewe uliokuwa naye, au sure you kwamba huyo ndio wako peke yako? Huyo ulionaye unaona gani kwamba ni wako peke yako? Mkodolea macho. Kwa hiyo unajilaani. Kwa hiyo unajilaani maisha yako. Lazima tuwe na adabu. Wazee wetu kwa miaka ile, miaka ya 50 huko, 60, 70, 80, wengine mpaka 90, wengine mpaka sasa hivi. Haimaanishi kwamba tunapigia debe vitu hivi, hapana. Lakini ninachofundisha hapa ni wewe kuwa na adabu kwa wazazi wako. Uwe na adabu kwa aliyekuzaa, baba yako, mama yako. Amen. Utukufu ambao Bwana anakupa siku ya leo, Mambo mengi yanakwenda kuwa vizuri, lakini hata kama mama yako ni mzee, baba yako ni mzee, aoni macho, unahitaji baraka zake. Kamuulize Isaka alipokuwa anambariki Esau. Amejua Esau ni mzaliwa wa kwanza, si ndio? Na Yakobo ni wa pili. Alifanya nini? Mwanangu, nataka nikubariki, lakini siwezi kukubariki mpaka uniletee mawindo yako. Mama anasikia baba anamwambia firstborn kalete mawindo. Akamwambia Yakobo, angalia ndugu yako anaenda kubarikiwa, hebu fanya haraka, ingia kwenye zizi, kamata mbuzi, nitakusaidia kumtengeneza, kumwoka vizuri, umpelekee baba yako ale apate kukubariki wewe. Esau kaenda porini kutafuta mawindo, muda umeenda, alichelewa kupata. Mama katengeneza haraka, kwa sababu Yakobo alikuwa anapendwa na mama, na mama alikuwa anataka Yakobo abarikiwe zaidi. Mama kaandaa msosi haraka, kampa mwanawe Yakobo, peleka haraka kampe babako ale kabla ndugu yako hajarudi. Kwa akachukua msosi haraka mpelekea. Hodi baba. Wewe nani? Haoni. Mimi mwanao Esau. Kachanji na sauti. Esau. Sema, ina maana Mungu amekufanikisha namna hiyo haraka mpata mawindo. Akasema ndiyo, Mungu wako baba yangu amenifanikisha. Walikuwa na adabu, sema Mungu wako amenifanikisha. Ukiona una mtoto wa kiroho kama Suguye, alafu anashindwa kumtambua, kumacknowledge Mungu wangu au Mungu wa baba yake, ana matatizo. Anamwambia Mungu wako baba amenifanikisha nami nimepata mawindo haya. Akasema hebu sogea mwanangu nione kama ndio wewe. Sogea. Alafu anasema akampapasa, kwa sababu Esau alikuwa na malaika malaika wengi, manyoya manyoya kwenye mikono. Akampapasa kwenye mikono. Ni wewe mwanangu Esau? Akasema ndio mimi baba. Akasema sauti ni kama ya na mwili ni, kwa sababu alichukua manyoya ya mbuzi akayavaa. Yaani yule mbuzi ambaye alichunwa, kwa hiyo jamaa alichukua ile ngozi akaiweka kwenye mikono, kwamba ili baba akipapasa, kwa sababu haoni, ajue ni brother mkubwa. Kwa hiyo akampapasa, akasema mwili ni kama wa Esau, lakini sauti kama ya Yakobo. Sasa baba, ni mimi mwanao Esau, kula mawindo mikononi mwangu baba yangu, upate kunibariki. Akasema lete. Baba akaanza kuyatafuna. Kumbe anakula mbuzi, alizani ni swala. Baada ya hapo akaanza kumimina baraka kwa mtoto. Akambariki mtoto, akambariki, kaachilia baraka zote. Anatoka Yakobo, Esau anaingia, jasho linamtoka. Kashambanika kila kitu huko. Baba yangu, mwanao nimekuja, sasa unibariki baba yangu. Akasema we nani? Akasema mimi mwanao firstborn wako Esau. Aliyetoka hapa alikuwa ni nani? Mimi sijui baba. Akasema oh, mdogo wako amechukua baraka. Amechukua, lakini haidhuru. Njoo tu nikuachilie wa mwisho mwisho. Kile kitu kilikuwa na umaana mkubwa kwa mzazi kwenda kwa watoto. Mzazi wako hata kama anaona aoni, mlevi sio mlevi, ana sehemu ya baraka katika maisha yako. Mungu alipozungumza mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Heri ni baraka. Heri ni nini? Ni baraka. Wewe unapata unakula mwenyewe tu. Huwakumbuki wazazi wako, baba yako mkumbuki, mama yako mkumbuki, ukipata wewe unakula tu, unakula. Yaani ni kama ulijizaazaa mwenyewe hivi. Wengine mlelewa na kina bibi, mnawadharau kina bibi. Nyinyi mna shida gani? Ha? Unajua ukimchukua bibi yako awe mzaa mama au mzaa baba na babu yako, alafu ukampata baba yako pale, let's say bibi na babu mzaa baba na mama, alafu baba yako kazaliwa, yule baba yako ni product ya bibi na babu. Ana chromosome za baba, amini za babu na za nani? Na za bibi. Ana chromosome 46, 23 za babu, 23 za bibi. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine baba yako akitembea utafikiri babu.
Akicheka kama bibi. Na wewe ukijiangalia sasa hivyo hivyo, na wewe umeshaoa, wanao uliowazaa na wenyewe hivyo hivyo. Kumbuka na wewe kutoka baba yako una chromosome za mama yako na baba yako hivyo hivyo, 46 unazo. Na kwa wanao na wenyewe umewachia hivyo hivyo. Kwa hiyo wanao wanaweza kufanana wewe, wakafanana babu yako, babu yao. Sasa leo unaanza unailani ile damu, kisa ilikuwa na wake wengi. Chunga mdomo wako.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.